Kosa namba 16 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kupata views lakini hupati subscribers. Unajua kila video na upload unaona kuna viewers zinasoma, lakini subscribers unakuta namba imeganda pale pale. Hilo ni kosa. Kwa sababu gani? Tunaamini content yako huenda haiwavutii wale watu, kwa sababu kama una post content na watu wanatazama, basi tunaamini kama content yako ilikuwa ni content bora, kuna watu lazima wataipenda, watasubscribe. Ukikuta unapata views haupati subscribers, tambua kuna makosa makubwa sana kwenye jinsi ya format ya video unayotumia, the way unavyoitengeneza, the way unavyoirekodi na the way unavyoiedit. Kwenye format ambayo unaitengeneza videos, kama inapata views lakini hupati subscribers, basi unaweza kuongeza baadhi ya vitu, either kwenye hiyo video ukaongelea topic moja, lakini pia kwenye hiyo video ukawaomba watu wa subscribe katikati ya video na mwishoni wa video, unaambia jamani, ili kujifunza labda pengine mbinu moja mbili tatu tunazozitoa kwenye channel yangu, basi hakikisha umesubscribe. Ukikuta unapata views upate subscribers, omba watu wa subscribe kwenye channel yako, itakusaidia kuboost views kwa wakati fulani, itakusaidia kuboost subscribers kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo si hivyo tu, sometimes kwenye videos unaweza ukaongeza baadhi ya vitu, unaweza ukaongeza B-rolls. Nadhani kwa wale ambao wanaingia kwenye course kujifunza, utapata ufafanuzi jinsi gani unaweza ukazitumia B-rolls. B-rolls ni nini, unazitumiaje kwenye video zako. Lakini pia unaweza ukawa unaongeza maneno, unaongea na maneno yanapita chini ya video yako, inaongeza ushawishi wa watu kushawishika kukufuatilia, maana wataona hizi video ni video bora. Lakini pia unaweza ukaongeza ujuzi kwenye kuedit. Video yako ikiwa imeeditiwa kiprofessional, manake inavutia wale watu ambao wanakuwa wanakufuatilia, wale views ambao unawapata waweze kusubscribe. Hivyo ni vitu ambavyo tumevidadafua na kuvichimba kwa ndani kabisa ndani ya kozi yetu ya YouTube Content Creation. Ikiwa na wewe unahitaji kujiunga kwenye hii kozi, gharama ni shilingi 100,000 tu, na utajifunza ndani ya wiki 3 hadi wiki 4. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji challenge pekee yao, nikisema challenge ni kwamba unakuwa una uwezo, unasimamiwa uweze kuupload video 4 ndani ya miezi 6 kila wiki. Kila wiki unaupload video 4 ndani ya kipindi cha miezi 6, na ni bure kabisa kujiunga kwenye hiyo challenge ikiwa umejifunza kozi. Ila ikiwa haujajifunza kozi, basi utalipia shilingi 70,000. Hilo ni kosa namba 16 ambalo wanalifanya YouTubers wengi. Usikose kwenye series hii ya makosa 50 ambayo wanafanya YouTubers kwenye platform ya YouTube, na kosa litakalofuata ni kosa kubwa kabisa kuliko hata kosa hili la 16. Kosa namba 17 litakuwa ni kosa kubwa zaidi ambalo YouTuber yeyote au mtu mwenye ndoto ya kumiliki YouTube channel lazima alijue na asiweze kulifanya kwenye channel yake. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.